Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin wassalatu wassalamu ala alqail idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khayra famdi wa in kana sharra fantaha. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim kullama dhakaraka adh-dhakirun wa ghafala an dhikrika al-ghafilun. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim kullama dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrihi al-ghafilun. Allahumma salli ala Muhammadin nabiy wa azwajihi ummahatil mu'minin wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi kama sallaita ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum nafsi awalan bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala wa ta'atihi wa'lamu wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Amma ba'd, tunamshukuru Muumba Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kukutana tena leo hapa katika masjid, katika kiwanja kitukufu. Kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna eneo tukufu kama eneo ambalo kuna nyumba yake, msikiti. Basi kiwanja hicho ni baraka na kitukufu, na wala haijalishi kiwanja hicho, huo msikiti uwe wa makuti, uwe wa mabati, uwe wa tope, nyasi, kwamba hicho kitaendelea kuwa ni kitukufu kiwanja hicho, na nyumba hiyo ya Allah ni tukufu kuliko ikulu ya Marekani na ikulu yoyote ya duniani unayojua wewe. Ni ovyo tu, lakini itaendelea kuwa, hata kama watu watadharau, watanyanyapaa, harusi zao wakawa wanakwepa wasifanyie kwenye msikiti kama huo, lakini msikiti, kiwanja hicho kitakuwa ni kitukufu kwa sababu kuna Baitullah, masjid, kwa sababu hiyo buqatu mubaraka. Ndugu zangu watukufu, leo kama kawaida darasa zetu tutaielezea dira ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa sisi, na ya kupima mambo na ya kupima akilini. Leo ni hadithi hii tuliisoma punde aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha aradta an taf'ala amra, utakapotaka kulifanya jambo. Amra ni nakra, jambo lolote liliwalo, unapotaka kulifanya, Mtume anasema fatadabbar aqibatahu. La kwanza na muhimu, usikurupuke. Kwanza weka mazingatio, aqibatahu, mwisho wake. Utizame maili bilioni 1 mbele, hili natija yake nini? Faida yake nini? Je, hasara yake nini? Au dunia au nchi au taifa au sehemu itaathirika vipi kwa hili? Je, manufaa yake makubwa au madogo? Je, tukilinganisha madhara na manufaa, yapi zaidi? Athari kubwa iko wapi? Hakadha. Hii ni dira, na kama Waislamu tungekuwa tunakamatana na hii dira aliyotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wallahi kuanzia nchi mpaka mataifa yangekuwa kwenye hali nzuri na baraka na rehema. Hadithi hii ni fupi, lakini si fupi, ni hadithi kubwa sana. Kwa sababu kwanza tujue Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa kitu utiya, amepewa Mtume jawami'ul kalim. Utiya, amepewa Mtume jawami'ul kalim, yani mkusanyiko wa maneno. Mtume neno dogo, hata kama yote aliona ni nusu mstari, litakapochambuliwa neno hilo na wachambuzi watamalizika, at least bado hapajamalizwa kuchambua maneno ya Mtume sasa. Sababu kubwa, kila ajaye Kwa uoni wake na falsafa yake, atachambua kwa mujibu wa Allah alivyomwafikisha, ataondoka na atakuja mwingine hakadha, kama ilivyo Qur'an. Qur'ani kama tunavyoona, laiti ingelikuwa ni bahari ndio wino wake na miti, basi bahari zingekauka na miti yote ingekwisha duniani, lakini ma nafidat kalimatullah, isingemalizika maneno ya Allah, hayamaliziki kuyachambua. Kila mfasiri ukenda kwa Al-Imam Qurtubi rahimahullah ta'ala, sasa Qurtubi ka ama hapa kaza. Utakwenda kwa Suyuti katika Durrul Manthur, utaangalia utasema ama hapa. Utakwenda kwa Ibn Kathir, utakwenda na wengine, utakwenda kwa Tabari, utakwenda hata kwa wanazuoni hawa ambao wa zama hizo waliopita kama Wahab Zuhaili, tafsiri yake alipita ni Al-Muniri, sio kitu kama hivi, volume kama 17. Yeye amekwenda na amekwenda usasa zaidi mpaka mambo ya science sasa hivi, tafiti zilizogundulikana katika Qur'ani saba. Kwa hiyo hakadha, lakini haimaliziki hakadha bwana. Na hapo ndio unapata kwamba Qur'ani ni muujiza na utaendelea kuwa muujiza milele, na mtume vile vile ni muujiza vile vile, na muujiza wake wa milele. Hakusoma chuo chochote cha ulimwenguni, hakusoma. Maana angekuwa kasoma labda katoka chuo fulani, sasa au si msomi kama alivyo leo. Kwa hiyo hakadha. Kwa hiyo idha aradta an taf'ala amra, utakapotaka kulifanya jambo, fatadabbar aqibatahu, zingatia hatima yake, mwisho wake itakuwa vipi, faida zake na hasara zake. Fa in kana khaira, likiwa hilo jambo ni la khairi, famvi. Mtume anasema lipitishe haraka mno, anatumia amri, tupitishe haraka, lipitishe, usilingojee maadamu la khairi. Duniani litakupa kheri na manufaa, na siku kama si leo kesho utakapolazwa katika mwanandani litakupa pia kheri na manufaa, na pale pale utakapofufuliwa kutoka katika mwanandani kaburi, kwamba huko mbele ambayo ndio maisha ya milele akhera. Maki duniani si kwetu sisi, kwetu sisi akhera ndio ukishakwenda huko urudi tena akhera, huko ndo hakuna tena maisha baada ya hapo. Tukishafufuliwa tena hakuna maisha mengine, kama tutarudi tena duniani tuanze alifu, hakuna. Kwa lipitishe kana khaira, wa in kana sharra, likiwa jambo hilo ni shari, litaleta madhara katika jamii, katika taifa, katika kitongoji, katika nchi, katika mji, katika jamii, mujtamaa, na litakuletea madhara wewe katika maisha yako, kama si leo kesho ya kaburini, na litazidi kukuletea madhara tena huko tuendako akhera. Fantahi, wacha, yani koma, intahi, wacha mara moja hii. Sasa kuna mambo yanafanyika kwenye jamii yetu, utakuta wengine ni Waislamu, wengine tuseme hawajui, wengine wanajua, lakini unajua tena kuna mambo ya mifupafupa la dunia hili tumeliweka mbele kuliko akhera. Kwa hii ni tatizo, ni tatizo hili, kama alivyosema Allah, wadhuha wal-laili idha saja ma wadaka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Walal akhiratu, wallahi akhira kwako wewe ni bora, khairu laka minal ula, kuliko dunia. Hata kama hapa duniani ndugu yangu unapata manufaa makubwa, sijui kwa mishemishe unaingiza si milioni 10 per day, au katika makusanyo yako ya siku kwa wale wengine, sijui anakusanyiwa anaambiwa bosi, zimeingia leo milioni 700 per day. Hii haimaanishi kwamba ndo dunia wewe tayari hapa kwamba ndo ushafuzu. Hapa bado hujafuzu. Khairu laka minal ula. Na kama iwapo tutafuata yale ambayo Allah anayaridhia na mtumewe sallallahu alaihi wasallam, tukatii tulioamrishwa kutoka kwa Allah, tukatii kuyaacha tulioamrishwa kutoka kwa Allah, basi wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, karibuni hivi Mola wako atakupa, utaridhia, utaridhia. So dunia si chochote, si lolote hii dunia. Kama utaishi ishi miaka 200, lakini si leo kesho lazima tukalale mimi na wewe katika mwanandani. Na hapo mwanandani mambo yajesha, kuna mambo yake hapo, ima kheri ima shari. Na hapo tena kuna kufufuliwa tena hapo, hapajesha kuna huko sasa.
Fariqun fil janna au fariqun fi sa'ir. Hapa adhana Allahu minas sa'ir. Kwa hiyo hii ni dira. Sasa kuna mambo Allah atakavyotuwafikisha tutaeleza yanafanyika kwenye jamii, na kama hatujayasema itakuwa sisi ni masuuli. Hata kama mtu atajitia pambani, haya mambo yanahusiana nini? Yale mambo ya dini. Sisi hatuko kidini, tuko kiprotokoli. Huko kidini basi jitoe, usijiite Muislamu wewe. Au jitoe vile vile, usijitie tu unampenda Yesu. Kwa sababu Yesu kuna mambo tele kaharamisha kutoka kwa Allah. Maana Yesu si Mungu na wala si mtoto wa Mungu, na ataendelea kuwa Yesu si Mungu wala mtoto wa Mungu, bali Yesu ataendelea kuwa ni mtume wa Allah. Mpaka leo Yesu ni mtume wa Allah, ni mtume, tunamwita mtume wa Allah. Hata Adamu ni baba yetu, pia ni mtume wa Allah, Nuhu. Na Allah siku aliyopanga muda wake atakuja, na akija haja atakuja yeye mwenyewe, atafuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atashuka Isa alayhi salam, na atakuja kuwapinga wala nguruwe, misalaba ataipingilia mbali, awasute sasa. Hata Bwana Yesu asema wale ambao hawatofuata, alisema katika Bible kwamba mabasha, mabaradhuli, walevi, wanaokusanya si mapesa za watu kwa dhulma, wazinifu, walevi, kwamba hawatoiona uso wake siku ya Kiyama, hawatouona. Na inasema kwamba siku ya siku ile ilikuwa hatari, watu watasema jamani, tumfuate Yesu, tumfuate Yesu. Unaambia watakwenda, Baba, mimi nilikula kwa jina lako, nilihubiri kwa jina lako, sijui nilitangaza dini kwa jina lako. Basi inasemekana kwamba Yesu atafunga stara, pazia, atafunga, tuseme afunge dirisha, sikutambueni, kwa sababu hakufuatwa ipasavyo, kama Mtume swalla salam atakavyoambiwa katika hodhi pale na malaika wale zabania wa adhabu, anta la tadri madha ahdathu ba'd, wewe hujui umma wako wamezusha mengi baada ya wewe kuondoka. Walikuwa wanayafanya watakavyo, wanaishi watakavyo wao, sio wanavyotaka Allah na yale ambao uliwafundisha. Mtume atasema suhqan suhqan, kuangamia kuangamia. Basi kuangamia, hana mamlaka tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malaika wale zabani wametumwa na Allah, mfalme wa falme. Kwa hiyo mtume hana la kusema, hiyo kwenye hodhi lake. Hodhi lake kuna watu hapa pembuliwa hapo, wewe usie tatulo hakadha. Na kwa Yesu ndio vile vile. Sasa inafanyika kitu kieleza katika jamii, yataonekana kumbe hii haifai, la kumbe hayafai. Tutataja moja baada ya moja, yanafanyika na yanaonekana ni ya kawaida, na hao wanaoyaweka watu hao au wakayapitisha ni binadamu, na binadamu ndio khalifa wa dunia, kama alivyosema Allah, inni ja'ilu fil ardi khalifa, mimi naweka katika ardhi khalifa. Na khalifa ismu maf'ul, kwamba wewe utakaa, ukifika muda wako kuna kufa, kuna kumalizika kwa muda, atakuja mwingine. Kwa huna haja wewe mtawala kuua mtu au kuua watu kwa mambo ya dunia kupita. Wewe ni khalifa, ujue Mungu akusema inni ja'ilu fil ardi sultana, kwamba wewe wakukaa milele tena ukifa arithi mwanao. La, khalifa. Sasa mtu mwenye akili timamu akalitambua hilo, mimi kwamba ni khalifa, mimi aidha kuna kufa hapa, atakamata mwingine. Kuna muda pia pengine wa mikataba kwamba huyu kila mtu atakaa pengine muda fulani, ukimalizika atakamata mwingine. Hato thubutu kuua watu. Na vile vile alioajiriwa kitengo hato thubutu kwamba eti kiti akikaliki kaweka jini kwamba anayekamata kiti kile moto, kalia tu, kafulia mbali, kalia wazimu nini yote. We nani, hebu tuambie alioishi milele katika wafalme hapa duniani? Nabii Daudi alayhi salam alikuwa ni mfalme pia ni mtume, lakini alikuwa ni mwadilifu na ni mwema, kafa. Sawa, mwanawe Suleiman alayhi salam hakadha. Sasa itakuwa mimi na wewe na yule nini? Sasa atakayetambua kwamba Allah akasema inni ja'ilu fil ardi khalifa, na khalifa ismu maf'ul, kwamba akitoka huyu anakuja huyu, kutoka huyu anaingia huyu, kutoka huyu anaingia, atatawala vyovyote itakavyokuwa kwa mujibu wa Allah alivyomjalia.
Ikiwa katawala miaka 20, 30, ikiwa miaka 10, wengine miaka 8, wengine hakadha, kwamba hatothubutu kuua watu. Na kwa nini we kiongozi uwe watu kwa madaraka? Na kwa nini kiongozi huambiliki unapoambiwa haya hayafai? Jali raia wako. Yuko mtu auwe kama Ruto, yani anapelekea watu wafe, kuwapiga risasi nini? Hebu ongea na wananchi wako Ruto, tunakwambia hebu tu, lakini ndo binadamu hao wanakufa. Wewe kiongozi, tumia hekima na busara, na sio Ruto tu, mtawala yeyote awai katika dunia, katika ardhi yupo anatawala, kakamata mansab ya utawala, atumie sana busara na akili na hekima. Ndio maana mitume alayhimu salatu wasalam walipewa kwanza wachunge mbuzi. Mbuzi kama huna subra wewe ya kuchunga mbuzi utamuua. Mbuzi akigoma kagoma. Hakadha, viongozi tumieni busara, tumieni hekima. Watu wanataka nini? Ongea nao kwa utulivu, jali maslahi yao, na utambue kwamba mtawala, kaida inasema katika mambo ya kiusuli, maslahatul umma, maslahi ya taifa, muqaddamatun, yatatangulizwa ala maslahati shakhsia, kuliko maslahi ya mtu binafsi. Sasa leo utakuja kusikia duniani tu eti Ikulu bajeti yake bilioni 5, bilioni 6 pa month, kwa mwezi. Nini tuanasa tu basi. Na utakuta kuna masuala tele ya mambo ya maskuli, mambo sio ya manini kama ilivyokuwa nchi ya jirani hapa. Ne. Nini kikubwa? Raia masuala yao yamekufa. Sasa ingekuwa watu tunafuata hii pia kaida hii. Uislamu haujaacha kitu bwana. Kama alivyosema Allah, kama sikosei, katika sura Al-An'am, ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha kitu. Na ndio maana tawala nyingi zinafeli kupitia hapa, kwamba ile maslahatul umma hayafatwi, hayafanywi. Maslahatul umma itafanya mtu maslahi ya kibinafsi. Maslahatul umma ni nini? Sawa, kiongozi anapanda gari, lakini kuna vitu tele hapa havipo. Mahospitalini kuna dawa hazipatikani, pengine visima vya maji hakuna, pengine kuna mambo chungu mzima, kuna madawati hakuna, kuna maskuli mbovu, hali mbaya. Nini cha kufanya? Pamoja na hayo jamani, nchi zetu changa hizi. Kwa hiyo sawa, muhimu mtu afike ofisini. Kwa hiyo wewe mbunge, ST hapa inakutosha kwenda barazani. Haya yaliyobaki haya hivi, Suzuki mheshimiwa inakutosha milioni 15 ya kwenda zako nani. Hizi zilizobaki tutafanya kwa ajili ya maslahi ya umma, kwa sababu kaida inasema maslahatul umma muqaddamatun ala almaslahati shakhsiyya, maslahi ya taifa yatatangulizwa. Kujengwa skuli bora zitatangulizwa kuliko kununua gari la gharama la kupanda mheshimiwa. Tutaweka pembeni kwanza, atatafutiwa usafiri wote ili afike kule, iliyobaki hivi. Tungekuwa tunakwenda hivi. Uislamu ndio maana kwamba ni dini kamili, ni dini tamamu iliyotimia. Na hilo hata Uthman bin Affan aliliona na mpaka Umar al-Khattab. Ndio maana Uthman akasema mimi sitaki kuwa na cheni ya viongozi, kwa sababu itakuwa sasa pesa nini zitakuwa zinahudumia wao tu, raia watakosa kitu. Akaweka cheni ndogo tu. Hakadha maslahatul umma. Lakini sasa leo mambo yametawaliwa na siasa, tumetawaliwa na utashi wa nafsi, hatima yake tunajali sana maslahi ya mtu mmoja mmoja kuliko maslahi ya taifa. Ndio usije ukashangaa ukakuta kinyama kikapimwe daa, sijui Ocean Road, gharama kwanza za kuwapa watu tiketi ya boti au ndege kwenda huko, kumbe inawezekana kabisa ikanunuliwa mashine hapa hapa ikawekwa watu kinyama akakatwa kikapimwa hapa, bwana wewe una saratani, siku ya pili au ndani ya masaa 72 akaambiwa bwana wewe kweli una saratani ya titi, una saratani ya damu, una saratani pale pale hakadha. Kwa hiyo kaida ndio hii, maslahatul umma muqaddamatun ala almaslaha shakhsiyya. Kwa hiyo ndugu zangu, kaida hii au maneno haya matukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha aradta fal amra fatadabbar aqibatahu, zingatia hatima yake. Fa in kana khaira, likiwa la khairi fambu, wa in kana shara fantai, likiwa la shari koma, wacha. Kuna mambo yanafanywa au kuna taasisi zipo Ziko nyingine hata hapa petu zipo, zimeenea hizi. Nasema ni taasisi ambazo za ujanja ujanja, ni watu wale. Kwa madamu ni watu, wanatakiwa wafikishiwe ujumbe. Wanachokitenda sicho, wanachokitenda ni dhulma. Ni vipi taasisi itakuja itahesabu nyumba kwamba tutajenga mradi wa nyumba hapa maeneo haya, tunabidi nyumba kama 500 au 600, kuna wakazi wangapi? Ni jambo zuri la kwamba kufanya al-imara. Imara ni kuamirisha mji, kuwa na majengo ya kisasa, kuwa na maendeleo. Watu waachane na ile huko nyuma kopita, kwamba majengo ya kisasa, tuwe na mahospitali ya kisasa, tuwe na majumba ya jamii mazuri. Lengo zuri sana. Lakini sasa pakishahesabiwa hapa nyumba 500, hapa kuna wakazi pengine 1000, kwa hiyo hapa itabidi nyumba 1000 inunuliwa. Kinachofanyika, watu watachukua zile nyumba halafu watajenga. Wakishajenga wanakuja kukupa wewe pengine vyumba viwili, vyumba vyako vitatu, imekwisha. Wakati lile eneo ni langu, nimelimiliki kihalali, lakini sasa kuna rungu linawalinda hili la dhulma, kwamba ardhi mali ya serikali, ardhi mwenyewe Allah bwana, lillahi mirathu samawati wal ardh. Pamoja na kwamba ardhi ni ya Allah, lakini pia akaweka utaratibu. Huwezi wewe ukaja kwangu ukaninyang'anya hii ardhi ya Allah bwana, mimi nachukua, twende kiutaratibu. Ndio neno wa hallallahu al-bay'a wa harrama riba. Sote sisi ni tumeumbwa na Allah, lakini wewe ukaja kwangu, mke wangu huyu nimemuoa kisharia, kidini, na Allah anatambua kwamba yule ni mke wangu, nimeoa kwa misingi aliyoweka yeye kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukasema viumbe wote sio wa Mungu na mimi nabeba huyu. Utabeba vipi? Sasa hakadha hili linawalinda. Sasa hatima yake anachukua, anakupa vyumba vyako viwili vitatu kama nini, afutajijua watu wanafanya biashara. Sasa kiuislamu, kidini yetu sisi, na wala watu wa siasa, msitake kutufunga midomo kuyaelezea haya eti sasa watu wanazungumza siasa. Siasa iko wapi? Kwanza siasa utambue, siasa si neno la Kiswahili, siasa ni neno la Kiarabu. Fiilu yake inakuwa sasa ya susu, asili yake sawa sasa sawasa sasa ya susu sawasa ya susu, iwe vile ya susu ya susu ya susu, na ikabadilishwa wao, ikafanywa ikatiwa kwenye yeye, ikawa siasa. Maana yake ni uongozi bora na uongozi makini unaotumia busara na hekima, ndio siasa. Na hii inakwenda kwamba kiongozi afe njaa, lakini raia washibe kwanza. Ndio hiyo. Sasa ukiitambua hii basi hakuna mashaka. Lakini mtu sasa kama halitambui hili, ndio pale inakuwa shida, inakuwa shida. Ndio maana tumsome Umar bin Khattab baada ya kujua sasa ya susu ni nini, ilikuwa baa la njaa mtokea shida Madina, lakini Allah akafungua neema zake, vikaja chakula kutoka Sham. Shamu wakati huo ilikuwa ni taifa kubwa, kama leo mtu kusema sijui Amerika sijui wapi, Sham na Yemen. Sasa aliporudi msafara ulikuja ule, sasa ikabidi Umar bin Khattab anasimamia mwenyewe zoezi la kuwapa watu vyakula, mafuta, shairi, nini, unga, hintwa, mbalimbali. Familia yake imekaa pembeni, tumbo lake linaunguruma. Umar anasema, ya batun, ewe tumbo, sawiti au la tusawiti, piga kelele au usipige kelele, lakini nakwambia kitu kimoja, lan tadhuqi ta'ama, hutoonja katu chakula, hata tadhuqa raia, mpaka raia wote nihakikishe wamepata chakula. Ndio mimi. Na Allah anasema katika Al-An'am, fabihudahu muqtadi, kama kiongozi bora unatakiwa kwa uongofu wa hawa wakina Umar al-Khattab, fata hawa, iga kigezo hichi ili uwe kiongozi bora, iga hawa. Lakini wapi? Kiongozi leo zama zetu hizi mtihani mkubwa, atajikusanyia mali kwa njia yoyote, hata kama ataumiza raia, wataumia watu. Atajikusanyia mali, atajikusanyia matumizi yake yeye binafsi, hata kama watu wanaumia. Sasa huu sio, ni masuli, na hatopita haya, kila mmoja ataulizwa.
Kwa ile nafasi aliyokuwepo, balozi wa nyumba kumi ataulizwa, baba ataulizwa ndani ya nyumba yake kaiongoza vipi, mama naye ataulizwa, mke ni kama ndio tunaweza kusema ni vice president, ni makamu wa rais au ni waziri mkuu, prime minister katika nyumba. Baba ndio rais, lazima ataulizwa. Mfanyakazi pia ataulizwa. Kila mmoja, kullukum rai wa kullukum mas'ulun raiyati. Hataonja. Umar akaanza kugawa pale watu. Na Umar alivyolijua hilo, ye masulu, ndio maana muda wa miaka 10 na miezi 6 na ushehe hajalala. Nini anatafuta watu gani wenye shida usiku? Mpaka siku ya siku anamkuta bedui na mkewe mjamzito anakaribia kuzaa. Bedui anaambia usikaribie hapa, hamjui kama yule ndio Amiri Mu'minin, na alikuwa na kanzu lake lile maraka maraka, hajui. Kaambia nini? Akaambia ila man tashku, wewe unamlalamikia nani sasa? Ah, huyo Umar ibn al-Khattab, kumbe ndio anaongea naye. Yeye amelala na mkewe. Yastamti'u mazaujati huko analala na mkewe tu, anapiga mabao tu na mkewe huko. Sisi hapa tuna njaa hapa, mimi mke wangu ile pale, sijui hata nifanye nini, nimetoka pa kutoka huko kaja. Unajua mabedu ni watu wa kusafiri safiri. Kwa hiyo usisogee mke wangu mimi ali. Akaambia unamshtakia Umar. Umar anakula raha tu. Baitul mali anakusanya mali anakula tu. Ndio maana kiongozi usikwepe lawama. Wewe watu wakilalamika fuatilia nini wanalalamika. Kweli kuna 1 2 3. Sio kutumika nguvu. Nguvu sio suluhisho, kutumia nguvu au kutumia mabavu sio suluhisho. Suluhisho ni kulitatua lile tatizo, ndio suluhu. Na wala kutatua tatizo sio kuyakwepa matatizo. Matatizo yanatakiwa uyakabili. Nini? Moja, kuna 1 2 3. Na haya yanaingia akilini. Hakadha ndio kulitatua. Sio kutumia mabavu, ubabe, unajua mimi nani, sijui hivi, hilo sio maneno ya kusema. Akaambia basi Umar ibn Khattab alichofanya nini? Akaenda Baitul Mal, akachukua unga. Tazama huyu Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab na alivyo. Akakanda yeye unga. Akachoma mikate, akachukua na asali, akapeleka kwa wale. Basi akaambia wewe ndio unafaa kuwa Amir al-Mu'minin. Umar huyu bwana amekaa anakula pesa zetu tu. Baitul Mali huko nasikia anasema anasikia hivi na hivi. Akaambia Umar alipotoka wale kwamba anakula pale, na akaenda kumwamsha mkewe, akaambia toka sasa hivi, kwa sababu mkewe Umar alikuwa ni mkunga. Wakati wa Mtume nini wakunga alikuwa ni wanawake ndio wanazalisha. Leo watu wanazalishwa na dume. Sisi tutabaki hivyo hivyo, hatuna hata hospitali ya kumzalisha, ya kumpiga sindano mwanamke na mwanamke mwenzie, au akafanywa upasuaji na mwanamke mwenzie, au toka primary, kwamba unaenda primary wewe unakutana na daktari mwanamke, second unakutana na daktari mwanamke, mpaka unafika pa kufika huko. Lakini sasa hivi unaweza mapokezi unakutana na dume, mpaka upasuaji unakutana na dume. Imebaki sasa tutukanane basi, we hivi sijui nini nini nini. Basi ule umoja wa Afrika ule wa Waislamu, Uganda wapi Tanzania, ule ulikuwa ukiongoza na kina Tewa Said Tewa na kina Hassan bin Amir rahimahullah, basi walifanya mengi, walifanya mengi mpaka maskuli, mpaka ukisikia shamba si cha ng'ombe ile eka 27 ilikuwa ndio pajengwe chuo kikuu cha kwanza Afrika Mashariki na Kati. Lakini Nyerere alayhi laanatullah ila antakuma saa akaweka guu hakukujengwa. Na kuna taasisi haina mikono salama, wakakifisidi kile kiwanja wakauza. Hey, mali zetu zimekamatwa na mikono haiko salama. Hata hapa petu utasikia kuna ukafu, lakini unazijua wewe wakfu wapi? Nani aliyotolea maelezo? Zanzibar tuna ukafu kadhaa, tuna nyumba kadhaa, kwa mwezi zinaingiza pesa kadhaa. Unasikia wewe? Na ukitaka uonekane mbaya kahoji. Tunataka tuzijue jamani, hizi mali zetu, mali zetu sisi. Na ndio maana natoa pendekezo kwa rais wa Zanzibar uliopo madarakani hivi sasa. Najua wewe ni mwelewa na ni mtambuzi sana, na ni mcha Mungu. Kwa hiyo nakuomba sana hizi wakfu zipitie na ututeulie mtu umweke kwenye baraza pale awe anahojiwa kuhusu mali zetu. Kuna mashamba tele ya wakfu hatuyajui. Kuna nyumba tele zimewekewa misikiti za ukafu hatuzijui bei zinaingia vipi na kwenda vipi. Tena mpaka ile jumba la treni ni wakfu hatujui Hizi pesa inakwenda vipi? Mpaka mtu panadole anakuja msikitini kuomba kwamba achangiwe, ni aibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, hebu nakuomba sana kwa nia safi kabisa njema, wewe ni rais mwelewa, kwa lipitie ili kuhusu hizi aukafu hizi tuzitambue sisi, hizi ni mali za Waislamu ambazo zimewekwa na wazee wetu au watu waliojitolea kwa ajili ya manufaa ya umma, sio maslahi mtu ya kujinufaisha yeye. Na hapa petu si ajabu ukaja kusikia eti msikiti una maduka, lakini yale maduka yashauzwa. Wewe wakfu toka lini ukauzwa? Dini inasema alwaqfu la yuhabu wala yurathu, wakfu hauzwi wala hautolewi bure wala haurithiwi. Sijulikane hizi. Wewe unasikia tu wakfu wakfu wakfu, sijui tuna nyumba wapi Mlandege, Mlandege pale kuna nyumba yuko tajiri mmoja kachukua si mbadala, akatoa nyumba yake orofa. Basi ile orofa yuko mtu si kibosile mmoja kaweka mwanawe pale anakaa. Yaani zinavurugwa vurugwa tu. Wewe tizama chuo cha Kiislamu pale katika ambayo ardhi wana eneo kubwa, tizama hebu pafuatiliwe, utakuta viwanja vimeuzwa uzwa ovyo. Nini hawa watu wachukuliwe hatua, na wala asitumie mdomo wao wa kupinga pinga kusema sema sana na waandishi wa habari kuficha ule uovu wao, au akaupamba uongo kaonekana kweli. Iundwe timu ifuatilie sasa aukafu za Waislamu. Rais wa Zanzibar nakuomba sana, weka timu tena, usiwaweke wale waliokuwepo, tafuta timu nyeti, weka hata tatu, weka hawa na nyinyi wafuatilieni hawa kweli, na wa huyu fuatilia hivi hakadha, ili zijulikane hizi. Zanzibar, Unguja tuna ukafu ngapi? Pemba ziko ukafu ngapi? Kwa mwezi zinaingiza shilingi ngapi? Tuna mashamba mangapi ya wakfu? Basi Umar bin Khattab akamwamsha kaka, nenda, akamzalisha. Baadaye Umar akatoa amri kwamba huyu akishatulia aletwe kwake. Sasa siku ya pili anakwenda yule bwana anapelekwa kwake, anapelekwa pale. Sasa watu pale akija nini, akaja mmoja akasema ya Amir al-Mu'minin. Yule bwana alitetemeka. Kumbe yule alikuwa anatoa maneno sio hafai nini, anakula mapesa yetu, anafanya hivi, kumbe da, kumbe ndio yeye huyu. Umar akainuka akamwambia, sikiliza, ana lastu bimalakin wala bimaliki, mimi si malaika wala si mfalme. Tulia, tulia kabisa, kwa amani na utulivu, tulia. Akaamrisha apewe nyumba. Umar alijenga nyumba nyingi za watu, kwamba katika utawala wake kasema kisiwe kikwazo mtu anataka kuoa eti hana pa kukaa, akae, akijaliwa na yeye anapisha, anampisha mwenzie, akadha. Sasa umoja huo wa Uislamu ulifanya makubwa, mpaka shamba hilo ulisikia wewe, na majumba tele, mpaka mashule waliweka. Amina, wewe tumeweka nini? Kazi yetu tutukanane kwenye mitandao, YouTube, mke wangu mimi, mkewe yule, mkewe anapenda hospitali, anakutana na dume, anazalishwa na dume, upasuaji, mwanamke mmoja, timu ya madaktari madume 10 wamemzunguka yeye. Na theater akaenda akishavaa gula kijani, chupi hamna ndani. Kadha. Sasa tukaeni mashekhe na wanazuoni, mtukusanye sisi maamuma, tupange, mtuongoze. Sasa jamaa, muda umefika, tufanyeni harakati, tuwe na mahospitali yetu, tuwe mpaka na magari yetu, sio mambo ya kukobeana tu kwenye magari humo, discipline hamna. Mwanamke anakobewa na mimi tunafahamu makusudi. Na wanawake nyingi wamekosa haya, ndio atajiingiza kwenye kundi la wanaume hapo apate joto sio au nini. Ni wapi bwana? Sasa sisi tumefanya nini? Kazi yetu tutukanane, kushambuliana, yule sie, yule nini, huyo akitoka pale naye kama twanangiri anakutana na dume na jike pale. Anakutana na daktari mwanadada. Anaambia daktari nani hayupo hapa mwanamume. Kesho kutwa ndo zamu yake. Basi tutabaki kutaja vitu vya kuhalalisha halalisha. Adharuriyatu tubihu almahdhurati. Mambo ya dharura haya yanahalalisha hata haramu hii. Itabidi tufanye ndio hamna ndio daktari. Wapi ndio lengo hilo? Lengo tujitathmini bana. Tuacheni malumbano, tuacheni kuchambana. Mnachambana nini?
Wekeni umma, tuwe na mahospitali yetu sisi, tuwe na maeneo yetu, na inawezekana hilo. Maamuma wana shida, lakini kila mtu anataka yeye awe amiri, mie ndo bwana, mie nani, wapi nini? Ukweli pia hauko vile vile. Kuna watu wanapewa pesa za watu wahitaji, huyo huyo utakuta kikundi au mtu wawili watatu atakibana vile vile, hata taarifa pengine hatoi kwenye taasisi. Sasa tutakwenda namna hii, khiana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa dira, idha aradta an tafala amra fatadabbar aqibatahu, ukitaka kulifanya jambo zingatia mwisho wake. Fa in kana khaira, likiwa la khairi fambwi, wa in kana shara fanta, likiwa shari liache. Sasa kuna mambo tayari wewe utaona kama simple. Mfano kama hiyo, inakuja taasisi na kusanya nyumba, alafu anampa mtu vyumba viwili vitatu bila ya makubaliano na yule mwenye ardhi au mwenye nyumba yake. Kidini ni hivi, wewe unataka, una mradi wako unataka kuanzisha, kwa hiyo uje upatane na sisi au upatane na mimi, bwana, nyumba yangu mimi nauza milioni 70, unipe pesa yangu, jenga mradi wako. Au ni hivi, sawa bwana, hapa ndiyo naitwa kupa, lakini nyinyi mnakodisha hapa, nyinyi mnafanya biashara, pasenti yangu mingapi, kwamba na mimi ni mshirika kwenye mradi huu. Yako wapi? Yamepita hayo? Sio tu watu waende kwa hii hali kwamba ardhi mali ya serikali. Sio hivyo, hatukatai ardhi mali ya serikali, sawa sawa, kuilinda ardhi, kuzilinda ni hivi, hatukatai, ni hivi. Tunarudi kwa Uthman bin Affan. Uthman bin Affan alipotaka kutanua sasa msikiti wa Madina, Madina Munawwara, aliwaambia watu itabidi hizi nyumba mtuuzie nyumba zenu tutanue msikiti. Wako watu waligoma, wengine wakakubali, kuna wengine wakagoma kata kata, si hatukubali. Ikabidi Uthman aite baraza la ulama, maswahaba wako wakati ule wako tele, wengi wapo, karne bora ile. Akaambia hivi, akaambia itabidi aondoke, isipokuwa tu kila mmoja haki yake apewe. Umar akawali nani, Uthman bin Affan akawaondosha kwa nguvu, lakini akawajengea pia, akajenga na nyumba nyingine. Kwa mtu yule anaondoka anapewa na pesa zake kitita alichokitaka, kama ni dirhamu 1000, kama dirhamu 1500, anapewa chake, anaondoka pale. Huu ndio utaratibu. Hatukatai, wanaweza wakaja watu wa afya, idara husika ya afya ikaja ikasema itabidi hapa pajenge hospitali kubwa, itabidi nyumba kama 500 zote ziondolewe. Sio ziondolewe tu ukachukua kwa sababu eti kuna rungu la kulinda ardhi mali ya serikali ndio usiwalipe watu haki zao, au ukatathmini unavyotaka wewe. Ni kikundi tu cha watu wachache, roho zao mbaya, selfishness ndio inayotutesa Unguja na Pemba. Selfishness, shuhu. Na Mtume akasema wattaqu shuha fa inna shuha qad ahlaka man kana qablakum. Hii selfishness iliyoangamizwa walikuwa kabla yenu nyinyi, kwamba mtu apate yeye, ukipata wewe tatizo. Utamkuta mtu analipwa mamilioni ya pesa, basi pia anataka kumnyang'anya wa laki 4. Atamtege kila vifurushi vifurushi. Watu wanapewa pesa, anataka kumwekea figisi figisi mpaka huyu wa kila 1.5. Yote amnani amnyang'anye. Umeona? Sasa huu sio utaratibu. Utaratibu unakuja wewe unajitia kwamba unataka kujenga nyumba, upatane na wenye nyumba. Hiyo ndio dini inasema. La sivyo hapa ndio utasema kuna sheria inakulinda wewe za kitwaghuti. Sheria hizi ambazo hazina mashiko, maanzalallahu bihi min sultani, Allah kuziletea dalili yoyote, ni mawazo tu ya watu wametunga, kikundi tu cha watu wapiga hela, unatunga sawa, lakini itakukosti. Na wala usiseme mimi nimekuta, hakuna kukuta, pinga na ondoka vile vile, ambia mimi kikao hiki cha kuhalalisha dhulma siwezi kukaa. Hakadha. Na kuna mengine ni watu wanaofanya hivi, ni watu. Kwa hiyo watu wanatakiwa wanasihiwa, wanawazuoni haya wayaseme, maana wengine pengine hawajui, wanajua inafaa. Hamna, sio katika dhulma bana. Hakadha. Na vile vile utakuta kuna mambo mengine mtihani mkubwa anakwambia. Pengine utakuta kitengo kinashughulika na mambo ya umeme, basi hichi kitengo ni watu tu aizo wamekaa wakapanga, sasa ngoja kila mwezi tuwakate ya wateja 2500 za bure, wakawekaeka vinini eti oh, service charge. Service charge ya nini? Wewe ni mradi wako huo, tengeneza wewe mradi wako, boresha wewe, sio tuibie sie pesa zetu kwa kujaza wewe. Na nani aliotetea kuwatetea wanyonge? Utasikia service charge. Service charge ya nini jamani? Pesa zangu hizi mimi mnanikata tu. Huu ni wizi. Dini haitaki.
Ikiwa wewe Muislamu unaka hivi, dini hii haitaki. Ndio maana tunatahadharishana na ndio maana tunateseka na mengi. Matibabu hayapati faida, hatunufaiki na matibabu. Kumbe kuna dhulma hizi zinapita hujui. Wewe unateseka huko, kumbe ulikaa siku fulani kikao hiki cha dhulma, basi kila mwezi tutatoa tu 2500, 2600, si basi. Tuna wateja wangapi? Wateja wengi, tuna wateja wanakaribia si kama laki kadhaa, si milioni mathalan. Sasa 2500 mara milioni. Na ndio maana utakuta pamoja na nakatwa majanga yako pale pale. Mashaka Allah tukubali. Sasa haya sio mimi nilikuta hivi hivi, sio uliokuta. Peleka kwa mabosi, waambie jamani, hii ni dhulma. Dini haitaki. Hapa tunaelezea dini. Na Mtume Allah anasema katika sura Jathia, thumma ja'alnaka ala sharia, kisha tumekujalia wewe kwenye sheria. Ala ni istila, kwamba sharia ikutawale wewe, sio wewe uitawale sharia. Na sharia hapa ni Allah, ndio hiyo alioharamisha kudhulumiana watu kwa kiujanja ujanja au kwa dhahiri dhahiri au kwa kutumia maguvu, haitakiwi kama tunayataja. Min al-amri wa min al-amri, katika amri fattabia, ifate sheria. Wala tattabi'a hawa alladhina la ya'lamun, usije ukafata matamanio wale ambao wasiojua kitu. Innahum, Allah anatoa sababu kwa nini usiwafate. Innahum, hakika hao, lan yughnu anka never abadal abidin, hawatoweza wewe kukusaidia chochote. Min Allahi, min Allah, ijazu bil hadfi pale imeondoshwa kitu, min adhabi llahi, ndo asili yake. Hawatoweza wewe kukuepusha chochote na adhabu ya Allah, hawatoweza. Lan yughnu anka min Allahi shay'a, kwa chochote kile. Kuna ijazu bil hadfi hapa, na imeondoshwa, sio kama imetolewa tu, lilihtimam wa ahamu almawdhu. Hawatoweza kusaidia wewe. Hakuna mwanasheria wakati huo kwamba utaweka maadvocate 50 wote wakutetee wewe. Lan yughna anka min Allah shay. Kwa hiyo usifate hata vikao vya harusi, usifate tu matamanio ya watu. Tunataka tuweke ngoma, siku ya pili ngoma, siku ya tatu sijui nini. Hakuna huo puuzio katika Uislamu. Sherehe za Kiislamu hakuna ngoma wala hakuna dufu moto. Dufu moto ile utaenda kukuchoma wewe jahannam huko. Utalikuta dume zima na ile nakata viuno tunapiga dufu nini? Ubaradhuli utakwisha kweli kwa hali. Kata mauno tu dume zima nini wewe unajitambua? Unajitambua? Mtoto wa kiume unakuwa nani bwana? Nakuwa harage harage nini? Hakadha. Sasa haya hayafai ndugu zangu, ni binadamu walioweka haya. Unachukua pesa kwa misingi gani? Mimi kwako nakuja kuchukua huduma, tuseme kama muuza duka na wewe kasa bwana wewe sukari ni shilingi 3000 lakini tunafanya 3200, kuna service charge kwa sababu napima mia hapa. Mimi ndo nakupimia kwa hivyo. Nini? Hii ni dhulma. Sasa upende usipende, hii ni dhulma. Fattaqullah jamani, muogopeni Allah na muwe makini kwenye hivyo vikao. Na hivyo wewe unaona leo wewe kwa sababu pengine unapewa maunit ya bure tu, iko siku utatoka tu, alafu utakaa vibarazani kahawa hapa upige makelele, ushasahau ndio uliopitisha dhulma hizo, utabaki wabaya. Wabaya vipi? Na wewe ndio ulikuwepo. Kwa hivyo wewe ulipinga. Ulipinga. Sasa ndio hile Mtume asema idha aradta tafala amra fatalaba raqibatu, zingatia mimi nafanya hivi, nachukua, je, baada ya kufa mimi itakuwaje? Na hizi dhulma hizi Allah azisamehe hizi mpaka ukawatake radhi wenyewe. Sasa mtu atatamani ndio kibosile kapitisha hii kwamba hatutachukua ardhi mali ya serikali, shamba lile tunataka tuchimbe mchanga, basi miti yake shingapi? Kwani kuna miti mingapi? 64. Ile miti ilikuwa inauzwa shingapi? Kwa leo mpeni buku mbili mwembe mmoja. Lakini eneo lake hayuko tayari, liko huko, ana maekari huko. Hasemi hata mdomo wake ile eneo mali ya serikali pajengo hospitali. Iziza wanyonge ndo yeye domo kubwa, ardhi mali ya serikali. Hata kaikataa mkono wa sheria ni sheria itafuata mkondo wake. Sasa kuna sheria ya Mungu na kaburi liko chini ya miguu yako hapo, chini ya nyayo. Si leo baadaye, si baadaye kesho, lakini mimi na wewe lazima tuingie kaburini. Na tukishaingia kaburini haishi hapo. Kuna masuala ya Munkar na Nakiri. Tutizame mbele.
Kwa hiyo lan yughna anka min Allah shay'a. Kwenye vikao hivyo si vya harusi, utazame yaliyokuwa batili, pinga, mwambie bwana, kwenye vikao ngoma hatutaki. Tutaki sisi ya nini? Hakadha. Hii ni dira. Sasa ndugu yangu, wewe mtu anafanya mambo alafu eti anakwambia innamal a'malu binniyati. Ni vipi? Ana eneo lake, kwa sababu anajua akiliuzia kanisa eneo lile watampa hata milioni 200. Kwa hiyo anakwenda bila kuzingatia kwamba yeye lile analotoa watu pale wakauhalalisha utatu kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, kwamba naye yule atapata maovu yale ya dhambi kwa sisi uchafu ule. Kwa hiyo badala ya kuzingatia, no, ndiyo mimi nitapata milioni 200 hizi, je, nitatumia milele? Na unafikiri zinafika hata miezi mitatu minne? Wangapi wameuza maviwanja hapo, wana nini? Mwisho sasa wanatafuta lawama na familia. Sasa anataka akajibanze na watoto wake kwa kakake, kwa mtoto wa ndugu yake, lawama, hawanitaki mimi. Hakutaki vipi? Wewe pesa zote ulizouza viwanja, umeuzia makanisa, umeuzia wajenga mabaa, wajenga mapombe, madanguro, umezipeleka wapi? Sasa anatafuta lawama sasa katika familia, anajenga na atajinasibu siku mbili tatu pesa. Sasa ushaitizama hatima yake. Pengine wako Waislamu anataka pale wajenge msikiti au wajenge madrasa au wajenge pengine kituo cha afya pale, maslahi ya jamii. Wale wanataka milioni 60. Au msikiti unataka kiwanja kile kwa mkopo, walipe kidogo kidogo, nini. Lakini kuna muuza baa hapa mara moja analipa milioni 300. Ndugu yangu, itaukosi hiyo. Unapouza eneo lile ujue ushauhalalisha utatu, kuona wewe utapata madhambi yako. Kwani nini? Allah anasema katika sura Swad, mwisho huku, wala ta'lamunna nabaahu ba'da hin. Wallahi fanya utakavyo, lakini si muda mrefu utayajua haya na utayaona pale malakul mauti sasa anakuja. Na akinitokezea mimi na wewe malakul mauti sio kama ndoto, hiyo ni hakika, na wala hajakosea. Na haya, wewe hujakosea, lakini sio haji mie, isiwe haji wa Marekani, akosee yule. Yule ana orodha yote pale. Ndio mtu atatamani sasa ardhi aliyoipa kanisa sasa. Ndio atatamani mtu nyumba alizouza za wakfu akazipiga bei, anatamani arudi sasa, hajarejesha. Maana aibu ile. Eti utasikia msikiti wa maduka haya, lakini nyumba eti hizi zimeuzwa zangu mimi nimenunua mimi. We maduka ya wakfu toka lini yakauzwa? Na msikiti isidelay, isifumbie fumbie macho mambo haya, imwambie bwana we, haya maduka ni ya msikiti. Sasa we kamsake wewe aliyekuuzia, kampeleke mahakamani huko. Hakadha wakfu zetu zinapotea tu, hatuzijui, hazitambulikani kwa sababu hakuna takwimu inayotolewa. Sasa wewe unaenda unaasisi idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibatahu fa in kana khaira famdi wa in kana sharra fantahi. Sasa mtu uzingatie, unaamua kwamba nyumba yako kumkodisha mtu muuza pombe, au ndio wewe unajenga baa au danguro, uzingatie hii. Je, faida yake nini? Ndiyo nitatumia hizi vindururu vipesa mbili tatu hapa, nitatanua hapa. Je, wewe baada ya kufa utasalimika na adhabu ya Allah? Na yale maovu yataendelea, kwa sababu watoto wako wataendeleza ulevi ule, watu wataendeleza ulevi ule, walitaendelezwa baa lile. Kwa hiyo huko unapelekewa huko, maana uchafu wako huo, uvundo wako huo. Sone dunia mapito bwana, dunia ni hadithi tu. Sasa mtu ajitizame, tutumie dira hii. Idha aradta an tafala amra fatadabbar aqibatahu, hiyo zingatie mbele. Najenga na mtu anakuambia kabisa, ukitaka pesa za haraka haraka wewe bwana uza pombe tu. Kuna watu ambao walevi wanakuja kunywa hapo katika ile jengo ambalo mtu alioliasisi la ulevi la kuuza pombe, wanauana, wanafanya kufanya, pasenti ya yule mwenye nyumba naye anapata.
Mjengaji wa baa lile anapata. Watu wameokutana kule, kuna nyumba pale gesti, iwe gesti ya halali, gesti bubu. Maana utasikia kuna vigesti bubu. Maadamu gesti yoyote hata kama imesajiliwa rasmi, watu wanafanya uzinifu, hiyo gesti hiyo haramu. Hata kama inatambulikana, hata kama itaitwa international hotel, eti ina vibali, mafull document ya vibali ninavyo, hamna hiyo. Kama hapa utaambiwa kuna pombe halali, pombe haramu. Pombe haramu ndio gongo, pombe halali hizi zenye TBS, si TB TBS Swiss, eti za kiwanda, zote haramu tu. Na yoyote anaitakidi Muislamu kwamba pombe eti kuna pombe halali, huyo bwana ameshartadi. Allah akishasema innamal khamru wal maisiru wal azlam wal ansabu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Tuflihun. Sawa, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Pombe, kamari, kupiga ramli, kuabudia mizimu, mashetani, zote hizi ni uchafu. Fajtanibuhu, jiepusheni, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Hii maana watu wauza pombe hamna mafanikio, hamna kufaulu. Aliyekodisha nyumba yake si wauza pombe, hamna kufaulu. Kakodisha wazinifu, hamna, hata kama ana document eti kwamba yeye anaenda kisheria za nchi, hakuna hiyo. Hiyo sheria ya nchi katunga nani? Sheria za nchi zote duniani zinatungwa na walevi na watu wa matamanio ya nafsi, ndio wanazotunga. Ndio tambua ukikaa na hawara miezi 6 kisha kuwa mkeo, dini inakubali? Dini gani inakubali? Ipi? Ipi? Hakuna. Hata Yesu pia kakataza zinaa. Sasa wewe mwananchi mwenzangu, wewe Mkristo, si unasema kwamba eti ndio watu wanaokaa kwenye vikao mchanganyiko wa Waislamu nao hawajitambui na hao Wakristo nao walikuwa hawajitambui, wanakwambia mkewe miezi 6, mkewe kwa dini gani? Kao wapi? Mke anatambulikana kwa ndoa ya sharia, ndoa ya halali, ndoa an-nikah, sio vingine, sio kuwekana mahawara. Hata wazee watoto 20, wale watoto pia hawatonasibika na huyu, ni watoto wake mwenye mwanamke huyu, na hawana upande wa babani wale, utakuwa uko upande wa mamani, atakuwa na wajomba na mahalo zake basi hakadha. Sasa uliasisi je hivi vifurushi sasa vya uovu vinakwenda, ndio ile mansana. Ukianzisha katika Uislamu jambo zuri utalipwa hata baada ya kufa. Kuna watu wameasisi huu msikiti, umeasisiwa na mtu huyo, alivyoasisi yeye mwanzo haukuwa kama hivi, au sio? Sasa yule hao wote hata uje ubomolewe ujengwe sasa orofa 10 100, yule ataendelea kupata thawabu nyingi mno, kwa sababu ndio aloasisi. Kwa bila yule kuasisi, na maana pasingekuwa msikiti hapa. Yule ndo aloasisi ile madrasa, kwa yule ataendelea kulipwa. Na vile vile kinyume chake sasa. Usimona Kabil na Habil, yuko mtoto mmoja Adam alimuua mwenzie. Yule muuaji anaendelea kupata dhambi mpaka leo kwa wale wote wanaona, hao wote ndio wanauana huko. Yeye ndo aloasisi dhambi, Kabil na Habil. Sasa mmoja alimuua mwenzake, mpaka leo analipwa dhambi zile. Watu wakiuana huko, kamchoma kisu mwenzie kafa, kamtilia nini sumu, naye anapata madhambi. Ndio hakadha. Ko idha aradta an tafala amra fatadabbar aqibatahu. Baba una mwanao unampenda sawa, lakini mapenzi yako yasikupelekee ukenda kinyume na sharia, ukajitia kumwandikishia nyumba mtoto huyu kwa sababu unampenda, wengine usiwape. Dini hiyo haikubali. Umeamua kufanya hivyo, watoto wako wote wape nyumba, mjengee kila mmoja kama thamani ya ile uliyomjengea, sio ile umemjengea nyumba nzuri ya block, tofali nini, huyu mwingine wewe kibanda cha makuti kinakutosha. Hamna. Atakapofariki tu mzee, unaingia ugogoro wa mirathi. Sasa itabidi zote ziingizwe kwenye mirathi zote, na wala huyu kaka hawezi kusema mimi kanipa baba uhai wake. Hakuna hiyo, hiyo sio uwezi hiyo kufanya hivyo. Sasa zingatie, je, hili La kumpa mtoto huyu nyumba. Je, kwa wenzia alitoleta athari hizi? Hawatokuja kuuana hawa, hawatopigana vibwengo, hawatoendeana kwa sangoma. Sasa uzingatie ile kuondosha mgogoro na kuja kuondosha mtafaruku baina yao, italeta fitna hii. Wape wote na nini, ujitie mashaka. Kaa mtu akishafariki basi kila mmoja atachukua kutokana na mujibu wa fungu lake la urithi alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, au wape wote nyumba hakadha. Sasa wako wazee utaka mimi nawapa kabisa. Je, unawapa kabisa hawatoleta shida baadaye hawa? Kuna mwingine nyumba iko Kariakoo. Kusiwe na nyumba ndio kibanda cha makuti tu. Kuna watu mla ndege pengine. Kusiwe na nyumba hiyo, kibanda cha makuti tu. Alafu kuna nyumba si iko Kichakapunda, si ina vyumba 7, ina mataizi na maisi. Wewe unafikiri thamani yake ipi? Ile nyumba hiyo ya Kichakapunda? Au nyumba si iko visugusugu wapi ndani huko? Ukishuka pia uende kilomita 10 kwa miguu huko. Na hii ya Kariakoo au hii Mlandege ambayo kibanda cha nyasi, ipi na thamani? Maana kuna maeneo kiwanja chake tu hicho kina thamani kuliko nyumba 10. Umefahamika wewe? Hakadha. Na mwingine anaweza kwambia mzee, mimi hichi kibanda cha Mwembeladu kinanitosha, au wenzangu achie hiyo nyumba ya kwa sababu kishaona pale ala dola kwa pengine 500,000. Kuna viwanja vinafika dola 500,000 kutoka na maeneo. Ushafahamu eh? Sasa usilete mzee mtafaruku ukataka sasa kuwapiga mapande watoto wako wafarikiane, ikaja kuleta balaa. Na kitakachofanyika baadaye umesababisha we mzee, wakauana huko, wakapigana visu, wewe umesababisha na unapata sehemu yako. Idha aradta an tafala amra fatadabbar aqibatahu fa in kana khaira likiwa la khairi famwi wa in kana sharra fantai. Tafakari huko kabla hujafanya jambo, zingatia. Leo utamkuta mtu anajiwekea historia mbovu mbaya, atajipiga picha za uchi, atapiga mapicha nusu uchi, hatizami mbele mbele huko, hajijui kama atapewa umri. Sasa hivi atatamba na miaka 20, 23, 24, nitafanya vyovyote. Na huku kuna watu wanamtetea damu changa, ujana maji ya moto, sijui hivi, sio kama wamweke sawa, hamna. Kwa anajiweka uchi hivi, huyu kaziniwa na huyu, kalalwa na huyu, kalawitiwa na huyu, yani ni balaa tu. Sasa tafakari, je, atakapokuja sasa, kwa sababu kuna umri tena kushafika, yoyote awaye lazima asalimu amri, hata kama anayataka yale mambo hawezi. Sasa watoto wake atakuja kuambia nini? Na sasa hivi kila kitu kinarekodiwa. Mtoto anakuonyesha, mama unakata nini? Mimi sitaki bwana, navaa hivi vikichupi. Wewe mbona uliyafanya? Si hapa. Utamwambia nini? Halafu hizo picha zako wewe atazifuta nani? Kabla hujaingia kuimba huko utafakari, mimi naingia sijui muziki baki kuna izina za umma. Oh, lengo tunawaandaa vijana wenye vipaji, kazi yao kuimba na hivi, watoto wa kike hawa vipaji vimelala, tunawaandaa. Sasa kabla utafakari yake kishaingia pale vipi? Na kaida katika usuli inasema darul mafasidi muqaddam ala jalbil manafi, kuzuia ufisadi katika nchi au katika nyumba, hili litatangulizwa kuliko kuvuta manufaa. Unatuambia utalii una faida, utalii unaleta ajira. Je, hiyo faida yake na hasara, maafa yake vipi? Utalii huu ni utalii au utalia? Huyu ni mtalii au mtalia? Sasa katika dini, hata kama pombe inaleta manufaa, sijui inaleta makodi yake makubwa, inafanya hivi inafanya hivi, lakini ndio maana dini ikasema darul mafasidi muqaddam ala jalbil manafi, kuzuia uharibifu katika taifa kutatangulizwa kuliko kuvuta manufaa. Hata kama pombe inaingiza kwa siku trilioni milioni 1 dola, itazuiwa kwa sababu inaleta athari ya kuua mapafu, figo, kuleta wazimu.
Itazuiliwa. Na utalii kadhalika vile vile. Utalii huu wa kutembea vichupi na uzinifu tu si utalii huo, huu utalia na watu wanalia wali kwa utazuiwa. Tena ya nyumba si ma TV nini, zuilia mbali. Watu pale kuona, je, ufisadi wake vipi? Manufaa yake vipi? Ndio maana anatakiwa mzazi awe makini katika media hizi, nyumbani kwake, katika ma TV, awe na sheria control. Taweza tizama govyo. Sasa mtu hawazi mbele huko, anadhalilishwa. Baki wanaume, watu waimbaji wamevaa nguo nzuri nini, wanawake ndio wanaodhalilishwa, wakaekwa uchi, ndio wanavutia watu eti kwenye stage show. Na wapi na wanaojitia watetezi wa binadamu? Hamna, hawatetei. Wanawatetea nini? Wanaekwa uchi, mwanamke anadhalilishwa. Darul mafasidi muqaddam jal manafi, panatizama kwanza vipi manufaa yake vipi, na hakuna kitu cha thamani kama mtu heshima yake na utu wake na ubinadamu wake. So wazo ndio umepata ajira, lakini ajira yenyewe kitengo cha kutoa leseni za pombe na ulevi. Sasa ndugu yangu, kabla hujaanza kazi hapo, utathmini kwanza, utafakari. Mimi naweka hii leo, niko hai, kesho. Yaani unapopitisha wewe kwamba idhini, utasikia kuna kamati hiyo ya vilevi, vileo wanaita. Sasa kabla hujaingia kwenye kamati hiyo, unatakiwa ukae chini kwanza utafakari. Zaidi ya masaa 1000 unatafakari. Mimi ndio kwenye kamati ile, ndio kwamba vitoa nitakuwa naletewa pesa japo kwa mlango wa nyuma huku tapaja hivi, nikitaka mimi kutoa leseni watu ndaingiza, hata mtu kimwambia sawa milioni 2 unazo hapa za rushwa na nini, lakini utafakari we unapotoa hiyo leseni ya ulevi au hiyo kamati na upitisha kwamba mambo ya vileo kama unavyosema, pombe anaenda kunywa watu huko, na hatima yake watu wakishalewa huko mwisho wanapigana wakauana. Ujue we mtoa leseni na unapata pasenti yako vile vile. Umetoa go ahead bwana. Unaenda kupaona mahala hapa panafaa, hapa kuweka baa hapa panafaa. Idha arata tafala amra fatadabbar aqibatahu. Wewe ndio mwanasheria, umesomea wanasheria, lakini wanasheria yako baada ya kutetea wanyonge wanaodhulumiwa, leo unaenda kutetea watu wafungua mabaa na madanguro. Watu mtaani wanapinga baa, hawataki watoto wao wasiwe taifa la walevi. Leo wewe unajiita mwanasheria kutokana na vifungu fulani, mkwaju, sijui bakora, sijui mabano, kadha hivi, unaenda kutetea uendelee uhalifu katika mtaa. Yaendelee mabaa na madanguro mtaani. Na Allah anasema kama sikosei katika surati Nisa, wala takun lilkhainina khasima, wala usiwe kwa wahalifu, watu makhaini, watu wa khiana, ukawa wewe ndio mtetezi, unakauka koo kwa kuwatetea hawa, kwamba kwa sababu washakupa advance ya milioni 5 kwanza, halafu kesi ikishindwa tena kuna milioni zako 20, wakupe wewe bilioni nzima, lakini hizo zitageuka sasa ni kuni kwako wewe, na utaulizwa. Wala tusaluna yaumaidhin anin naim, utaulizwa ile baba. Kwa hiyo ulisomea wanasheria, kazi yako kutetea madanguro na kutetea walevi mitaani kwamba madanguro yaendelee kujengwa mabaa mpaka kwenye vibla vya misikiti. Unahalalisha kwa sababu wewe umepewa uwezo na unajisifu kwa uwezo nilionao na uwezo niliopewa. Kwa hiyo unatoa tu ardhi, wewe jenga hapa madanguro, jenga baa hapa, hapa panafaa. Ushatafakari hiyo? Ushatoa vibali vile leseni vya pombe, wangapi washakunywa pombe huku kupitia kwa leseni yako uliohalalisha na kambi yako. Lazima unapofanya mambo, lazima hii ndio dira. Unapoagizwa na dola, bwana katunulie matransforma, katunulie pengine vifaa vya maji au mradi unakuja, zingatia kwanza, je, mimi Hapa hii kifaa hichi pengine kinauzwa dola 5,000. Wewe unasema risiti iandikwe dola 15,000. Je, vipi? Itakukosti. Unaibia umma, unalibia taifa, na huna uwezo wa kuja kulipa taifa siku ya Kiyama kwa wale wote waliodhulumu. Hata kama kuna watu wanaiba, kuiba mali ya dola, mali ya serikali sio tatizo, sio tatizo. Ushaibia taifa ngapi? Nchi ina watu wangapi? Tanzania ambayo ina wananchi si milioni 60 na ushee sijui. Au utaweza utaenda kuwalipa hao siku ya Kiyama. Mradi wa maji umeukwapua. Shida wanazopata sasa kwamba maji yalikuwa yawe karibu, sasa kwa mtu ulafi wake tu na uroho wake kwamba mikono yake si salama, unafeli mradi wa maji. Sasa watu itabidi sasa wewe wanatoka pengine 8 za usiku faji kwenda kule, wameuawa kule, itakuwa na wewe unapata pasenti yako, ndio uliosababisha. Yangekuwa karibu. Kwa hiyo hii ni dira hadithi hii. Idha aradta an taf'ala amra, unapotaka kulifanya, fatadabara aqibatahu, zingatia mwisho wake. Mume mke pengine kaona shida kila siku kukaa kwenye vijumba jumba tu, wewe ana pesa zake, mume wangu sio tatizo, haya basi na mimi natoa na kukopesha milioni 1, fanya hivi tujenge, ni wajenga. Alafu baadaye mume anajifanya mjanja, anamwacha mke amlipe pesa haki yake. Au kiwanja ni cha ushirika, mume katoa milioni 5 na mke katoa milioni 5, milioni 10 amenunua kiwanja cha ushirika hichi. Sasa hatima yake pale ndo mapenzi moto moto, my honey, my beautiful wife, my dream, my nani. Sasa baada ya kuachana tena, mume anajifanya yeye nyumba ya kwake yeye sasa, wakati kiwanja cha ushirika au nyumba ni ya ushirika, kila mmoja katoa haki yake, katoa milioni 30, katoa milioni 30. Pasenti yake iko wapi? Ya huyu ni nyumba ya ushirika, na atakurithiwa irithiwe yote. Kuna nusu kwanza itolewe haki ya huyu ambaye yuko hai, nusu ndio irithiwe. Atatimuliwa mtoto watu, mawifi naye watamnyanyasa, huyu wifi naye atizami kwamba naye atakuja kulipwa vile, naye ana wifi upande wa mumeo huko. Hatizami mimi namnyanyasa wifi huyu, mke wa kakangu huyu namtoa namdhalilisha kwenye nyumba. Hata si isiwe ya ushirika. Lakini huyu kazaa na huyu mumewe, mumewe ndio kafa, lakini kazaa watoto. Ile mali ni ya ushirika ya watoto wake, na yeye mwenyewe ana fungu lake la urithi. Vipi mfukuze kwenye nyumba? Sasa badala hawa na sheria kuwatetea hawa, hebu kama wana sheria nendeni huko, nendeni wapi Mara huko kwa Wakuria huko mkawatetee huko, nenda huko vijijini huko. Hata utakuta mtu anatujia hapa, oh, Zanzibar mahakama ya kadhi izidishe viwango vya pesa vya kuwapa wale ambao walioachwa. Sisi hatujahitaji huko, sisi tunajielewa. Nyie kina nani sio mnaojifanyia wanasheria wa kina mama? Hebu nendeni vijijini huko, nendeni Mara huko kwa Wakuria huko. Dume linaenda kunywa mapombe kilabuni huko, akirudi akute dona lishapikwa, halijapikwa dona anachezea mkongoto. Hebu nendeni kwa wateteni huko, msituletee balaa hapa, hivi visiwa vinajitambua. Nendeni huko. Nendeni huko mabara ndani huko, kawateteeni hao kina mama. Mbona mwende huko? Mnaogopa kina Mbura Sarimangana? Nendeni huko, tuletetea kizaazaa tu hapa. Mna sheria gani? Wangapi mshawatetea hapa? Wanadhulumiwa, wananyanyaswa, wangapi shale? Nendeni mabara huko vijijini mkatetee kina mama huko. Waume zao wamekufa, na ampati mali ya mumewe mpaka uwekwe kinyumba na kakake mume aliyokufa au ndugu yake mume. Yapo hapa. Letea tea balaa hapa, sijui nini, sijui Zanzibar, basi kina mama bado nini. Huko kwenu mshamaliza. Huko kwenu hiyo mikoa sijui 26 mangapi huko Tanga mshamaliza kuwatetea hao. Mna nini nyinyi? Au kuna kitu mnakitafuta, mtakipata tu. Nendeni huko bara huko. Dume linaenda kulewa huko. Linarudi usiku, wewe kula. Hoja yeye anachezea mkongoto mwanamke. Anabeba na mke mtoto mbele ya kifua mmoja, mwingine nyuma ya mgongo, zigo la kuni hilo.
Maji. Huyu binti wa watu, kitoto cha miaka 28 utasema kina miaka 98 kwa shida anayohilikishwa na hilo dume lilokuwa halijui thamani ya mke. Midomo yenu mjini tu hapa. Sasa utizame mwanasheria, unatetea mabaa wewe, unatetea jambo ambalo Allah kaliharamisha, alafu unajinadi wewe, mimi Muislamu, mtoto wa Muislamu. Kesi za kudhalilisha watu, za kubambikiwa kesi, makesi ya kubambikiwa watu, wewe ndio unakuwa mdomo mbele kutetea, kwa sababu eti umeahidiwa pesa, eti kwa sababu unachunga unga nini. Idha aradta an tafala amra fatadabbar aqibatahu, unapotaka kulifanya jambo lizingatie mwisho wake. Fa in kana khaira, likiwa khairi fambwi, lipitishe. Wa in kana shara fantahi, likiwa shari liache likome. Leo mtoto wa Kiislamu, mwanamke, eti unajipiga picha za utupu unarusha kwenye mitandao, eti unamrushia bebi wako ili uonekane. Sasa ukishurusha picha ya utupu kumrushia huyo boyfriend wako, girlfriend wako, ndio nini? Ndio kwamba anakupenda. Siku ya siku anakuanika kwenye mtandao tu, alafu unalalamika. Na kwanza haifai, hata kama huyu mke wewe umeolewa, mumeo yuko Ulaya, yuko kokote wapo, eti akakwambia ujiwekee utupu video call, eti akuone, hiyo haifai. Halafu ushazingatia we leo ndio uko naye huyu, kesho mmeachana, utafanya nini wewe? Anakurusha kwenye mitandao, au mtu anamrusha bali naingia na ile sasa hivi unachorusha kitaendelea kuwa milele mpaka wajukuu zako na vinyinginya wanacho. Ah, unasema nini wewe? Mamako huyu hapa. Anza kwa mamako huyu kwanza. Anza kwa dadako huyu. Matusi sasa. Jamani, tuzingatieni. Idha aradta tafala amra fatadabbar aqibatahu. Mwenzangu, umeajiriwa ajira, pengine unaambiwa utapata ajira, lakini ajira yenyewe ya shuruti. Kazi yako ikwenda kutandika watu makwaju, maboko, mabakora, na ukajitia kuvaa soksi la uso eti usijulikane. Allah anakutambua vizuri sana, na dhambi yako hiyo utalipwa hapa hapa duniani, na utatafuta kitachokutesa ushasahau. Kumbe ilikuwa ajira yako wewe kudhalilisha watu na kuwatesa watu, na Allah hatakubali, atakupiga cha kukupiga tu, hapatoki salama. Yani udhalilishe waja wa Allah kwa maslahi yako wewe, hata yawe yasiwe hewa, yawe ya kweli. Zingatia kijana, usipelekeshwe pelekeshwe. Dunia ni mapito na makaburi. Kaburi liko chini ya mguu wangu mimi na mguu wako, si leo kesho, lakini tutaingia. Na tukishaingia humo kaburini, sio kwamba habari imekwisha, la, haijesha habari. Kuna mambo tele yatafuatilia kwanza, masuuli munkar na nakiri pale pale, kuna neema na kuna adhabu. Sasa inategemea wewe huku duniani umeenda na kifurushi gani cha haki za watu. Una nyumba za mayatima mpaka leo umezikamata, hutaki kuwapa wenyewe. Na baya zaidi sasa, mpaka umetafuta hati, umejiandikia hati kwa jina lako. Watoto mayatima, baba yao kajikusuru, kajitaabisha, alafu wewe unaona simple tu. Na cha ajabu hata watoto na hawajali dhuluma ya baba ile wanaiendeleza, na watoto wanajua hii kweli ni haki si ya baba, hizi gari si haki ya baba, lakini sasa zile dhuluma wanaziendeleza. Wape wenyewe haki yao. Wewe ulipewa tu usimamie. Wenyewe washafika umri, wana akili zao timamu, wanaweza kujiendesha maisha yao. Wakabidhi nyumba zao, kabidhi vitu vyao, kabidhi mashamba yao. Nini kujiweka moto? Ndio kuna siku moja watu zamani walikuwa wanasafiri na majahazi, watu wa Mungu. Sasa katika kusafiri kwao kwa majahazi ulikosekana moto, kile kijiti cha kuwashia moto. Zamani tunatafuta hata majani nani, mbaazi, kuna miti ukifanya hivi hata mbaazi hata mbichi, watu wa vijijini wale, akiweka hapa pa unawaka. Sasa yuko mcha Mungu mmoja katika wale tena, alafu yeye ndo alikuwa alimu wao, mwanachuoni. Akaambia, nani anaelea yatima hapa? Mmoja akainuka juu juu, ndio ile atasifiwa. Si unajua ulimwengu wa sifa huu, hivi hivi. Akaambia mimi, akaambia sogea. Na yule mwanachuoni ni mcha Mungu, alikuwa na karama. Basi yule akamshika tumbo ile, akawa anasoma mwenyewe anachokijua.
Basi pale pale moto ukaripuka pale, wakawashia, wakawasha. Akaambia ittaqillah anta turabbil yatim, aitama wewe unawalea mayatima wewe, lakini ufanyii haki. Basi yule alipoona vile akashangaa, akafakana maduhusha, Akaambia ndio wewe, na wanaokula mali za mayatima nini, sayaslauna saira. Wewe na ikabidi yule bwana afunguke. Kweli na nyumba zao mpaka leo sijawapa, mashamba yao, mifugo yao, kwamba huyu ni hakadha, kaingia moto. Na kweli mayatima tele wamedhulumiwa haki zao, tena baya zaidi pengine na babu zao waliwazalia wazazi wao, mama zao, dhuluma, mwadhulumiwa na kaka zao, wamedhulumiwa na marafiki wa baba zao, hakadha. Idha aradta an tafala amra fatadabbar fa in kana khaira famdhi wa in kana sharra fantahi. Ndugu zangu, hapa duniani tunapita, kwa hiyo lazima, hapana budi tutakuwa ni masuuli kama haya tusiyaseme katika jamii, japo yamezoeleka, yanaonekana ya kawaida. Leo inakuwa kawaida tu, kila fungu tungwa tu kipengele fulani cha kumnyang'anya mtu haki yake, kinatungwa hichi cha kumnyang'anya mtu haki yake, cha kumfiligisa, cha kumkabasa. Ya ayyuhalladhina taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tusife ila kuwa ni Waislamu. Na Uislamu sio jina lake mtu, Uislamu sio kujinadi. Alislamu alinqiyadu, kutii na kusalimu amri, bima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Allah tabaraka wa taala, kwa kile alichokuja nacho mtume kutoka kwa Allah mtukufu. Alinqiyadu, kutii. Kwa hiyo hadithi hii ni dira kwetu sisi, hususan Waislamu na dunia kiujumla, lazima itizame haya inayofanya. Je, manufaa yake vipi? Je, ni halali? Je, haramu? Haya, je, kiubinadamu hii vipi, inafaa? Inafaa hii? Kwa hiyo ndio hivi akadha. Kwa hiyo ndugu zangu, hii mada ni kubwa sana kwa dira hii, maana kuna mengi yanafanyika.